Yeah, it's that Z, Subo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Habari yako mtazamaji, karibu katika chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV, na leo tukiwa tunaangalia katika swala zima la mahusiano. Ikifikia mke kukusaliti, kwanza unahitaji kujiuliza kuna tatizo gani mpaka akafikia kukusaliti. Mwanamke anayekupenda sio rahisi kumsaliti ampendaye, hata akitongozwa na sharobaro kama Mzee Yusufu, Diamond, hata Reginald Mengi. Ikitokea mke kakusaliti, kuna kitu nyuma ya pazia lako, na ingawa wengi wetu tunasema hela na gari vinawalainisha wanawake, lakini wengi waliosalitiwa basi hizi ndizo kasoro zao. Ya kwanza, kaoa mwanamke wa mtu, au mwanamke alikuwa na mpenzi wake lakini jamaa kaingia wakati mwanamke anatamani ndoa. Mbili, alikuwa na hela sasa kafulia hana kitu, au alijifanya alikuwa na hela lakini baada ya kuoa mke anagutuka mume mchovu. Tatu, humtoshelezi kwenye tendo la ndoa, na kama umeoa mke aishawahi kufikishwa kilima cha Kilimanjaro, pole yako, fanya maujuzi umpeleke kilima cha Everest. Nne, ubahili. Hapa wengi wa wanaume ndio upigiwa sana wake zao. Mke anahitaji matumizi yake binafsi, sio kula na kulala tu au kumnunulia madira na chocolate za Kichina, na kuna matozi wanahonga mpaka malaki na mamilioni, halafu unaacha hela ya ugali ukapikiwa pilau, ukimaliza kula unakwenda kulala. Bwege kama wewe lazima uchapiwe dadeki zako. Tano, huna muda wa maongezi na mkeo, hujui hata nini anapenda, nini leo kimemkuta, wala huna future plan kwenye familia. Wewe mkali, mpira, vijiwe, kazi na marafiki tu, wakati rafiki yako wa kweli yani mkeo huna muda na maongezi naye. Na ya sita ni kuachia marafiki kuzoeana sana na shemeji yao. Sio kama vibaya kutaniana na shemeji yao, lakini kuna matani mengine hupitiliza. Utakuta mpaka baadhi ya rafiki wanampigia simu shemeji yao, wanaongea kwa masaa na vicheko kibao. Ya saba, kujifanya mkali kila wakati, wewe uso umeukunja kama ngozi, hujulikani kijana au mzee, hujulikani leo umefurahi au umenuna. Tokea umuoe mkeo hujawahi kumtania hata siku moja. Nane na ya mwisho ni kuchepuka. Kuna baadhi ya wanaume waliooa nishawahi kuwauliza kwa nini walichepuka, jibu lao kubwa wakasema hawajui, kubaki kumalizia kusema heti hawa wanawake watakuwa na sumaku. Mtazamaji wa Mwendokasi TV, kuna baadhi ya mambo husababisha sisi wenyewe wake zetu kufikia kuchukua uamuzi wa kusaliti, na kama ukali unafanya kazi, mbona simba na ukali wake kazunguka na mabebezi kibao? Je, wewe unajua ni nini kinachosababisha mwanamke kuchepuka? Ili kupata habari za mahusiano kama hizi, usisahau kusubscribe, like na share, pia dondosha komenti yako hapo chini. Shukrani kwa kunisikiliza. Ni mimi ripota wako Haurat Yusufu wa Mwendokasi TV.
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z, Subo, no, Shima flow.